Harakati zinakwenda vipi by the way?
Baba, mimi namshukuru Mungu, tumefunga mwaka uliopita na project nafikiri mbili, tumeanza vizuri na mapokezi ni mazuri, kwa ni jambo la kushukuru Mungu sana.
Upo nyumbani kwenye jukwaa la nyumbani Mwanza. Unapokuwa Mwanza, unaperform Mwanza ni tofauti, kuna utofauti gani na sehemu nyingine?
Kwanza ni unapofika tu nyumbani kwanza unajisikia amani. Kwa hiyo hata performance ilikuwa ni muda mrefu kidogo sija perform kwenye like hivi performance za wazi. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nimesitisha shows na nini, lakini imekuwa jambo la heri leo kukutana na watu wangu tena. Kwa hiyo huwa najisikia furaha na faraja kwa sababu huwa napokea mapokezi makubwa sana sana. Yeah.
Last time tuko hapa najua ilikuwa ni show ya Maraa hapa hivi. Hapa hapa Fresh bwana, ukasema bwana mimi naachana na mbanga za mziki na vitu vingine kama hivyo. Ulimaanisha nini?
Nilikuwa nahitaji kwanza utulivu na kupumzika.
Okay.
Kama unavyoona katikati hapo sikuweza kuachia kazi na vitu kama hivyo kwa sababu nilikuwa na maandalizi ya kutaka kitu bora zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nimeachana na muziki kwa kipindi kile. Ila then nikaingia kwenye kufanya production zingine, kwa hiyo sasa hivi ndo nipo kwenye muziki tena.
Sawa. Mo Music kabla ya kuachia kazi huwa anazingatia nini hasa? Anaangalia nini kabla hajaachia kazi yake?
Cha kwanza ubora wa nyimbo, production zangu zikoje, video imekuwa nzuri na ubora gani. Kingine lazima Mo Music angalie budget, namna gani unaachia nyimbo, utafix vipi, namna gani ya kusambaza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo so far huwa nazingatia, siwezi kusema ndani sana, lakini huwa nazingatia hivyo vitu, budget, ubora wa production, itamfikia nani kwa wakati gani na vitu kama hivyo.
Sawa. Mashabiki, najua kwamba sio kwamba siku zote itakuwa nzuri kazini. Sijui unaelewa. Inapotokea labda unaona audience kama haijakaa, huwa unatumia njia gani hasa? Yaani kipi ambacho kinakupa confidence pale stejini?
Experience.
Experience.
Yeah.
Ndio kitu cha muhimu sana.
Yeah, kwa sababu mimi nimefanya kazi kwa muda mrefu sasa. Kwa hiyo najua namna kuwahandle mashabiki zangu, kipi wanakipenda, kipi waki. Kwa hiyo wana experience ndio huwa inanisaidia.
Sawa. Tukizungumza Mo Music pia tunazungumzia mziki wa Mwanza. Leo hii tunavyozungumza, unautathmini vipi mziki wa Mwanza na miaka ya nyuma jinsi ambavyo ilikuwa, tulivyokuwa na kipindi cha Mwanza All Star na vitu vingine kama hivyo?
Muziki wa Mwanza bado uko pale pale, unakuwa, lakini muziki wa Mwanza competition imepungua kwa ambao tunawatarajia wengine wapya, kina Mo Music wengine wapya, bado competition hawana. Kwa hiyo tunahitaji mwamko sana sana sana, hasa kwa wasanii wa nyumbani. Nachokiona ni kwamba muziki sisi tunauendeleza vizuri, ila kuna vizazi vingine vinatakiwa viwe na competition, vicompete sana ili tuweze kupata mazao mengi makubwa.
Okay. Sawa. Basi Nenda ni moja ya kazi ambayo ni kubwa ambayo inamtambulisha vizuri Mo Music. Lakini pia ujumbe wake unaendelea kuishi mpaka leo ambavyo tunazungumza. Kuna namna ambavyo tutakuja tuifanyie kitu baadaye. Kwa hivi sasa labda tuje tu, licha kwamba ni favor bado ipo, ila kuifanyia kitu tena kwa sababu ya jinsi ambavyo ujumbe bado unaendelea kuishi. Nyingine Mwanza, una nini cha kuambia wale ambao ni ma underground kutokea Mwanza?
Cha kwanza upendo. Ni jambo la kuzingatia sana, kuwa na upendo, kutengeneza rasilimali watu, kupenda kazi, kuzingatia production. Sio tu kwa sababu nyumba ya jirani kuna studio unafanya, pana. Zingatia production, upendo, nidhamu, na kikubwa kuliko chote ni upendo, love. Love is everything.
Sawa. Nimeona juzi hapa Jokate amekusanya wanamuziki wa kike wakatoa nyimbo Samia Queens wanaitwa. Unadhani kwa upande wa wasanii wa kiume hiki kitu kinawezekana?
Kinawezekana, inategemea nani anaye mobilize hicho kitu. Inawezekana Jokate ana power, ana nguvu ya ushawishi. Kwa hiyo inategemea mtu atakayeweza kufanya hivyo, inawezekana.
Okay. Ni kweli bila kiki tunaweza tukafanya kazi na tukatoa kazi na zikaenda.
Inawezekana kwa sababu mimi ni mmoja kati ya artist ambaye sijawahi kutoka kwa sababu ya kiki wala sijawahi kutegemea kiki. Yaani unapokuwa na muziki mzuri, ukiwa na bidhaa nzuri, always unapata kitu kizuri.
Bwana, shukrani sana. Labda tuneno kwa mashabiki wa Mo Music Tanzania na dunia kwa ujumla kwa mwaka wa 2024.
Bana, mimi napenda kuwashukuru sana. Nisingekuwa Mo Music bila huyu anayenitazama au kunisikiliza. Maendelea kunisikiliza na kunivumilia kwa namna ambavyo nilikuwa sitoi kazi. Mpaka sasa hivi tumeanza kwenye Mo Music part 2.
Okay.
Episode ya pili ya Mo Music, na mapokezi yamekuwa ni mazuri. Kwa hiyo nawapenda na thanks for Supporting me always.
Mara mwisho kulia kwa sababu ya mapenzi ilikuwa lini?
Mara mwisho kulia sema mapenzi. Miezi kama mitano hivi.
Ilikuwa ni machozi ya furaha au umeumizwa kabisa?
Hamna, mimi waga nabamizwa. Waga nabamizwa kwa sababu mimi nikipenda I do love for real.
Unaingia mzima.
Yeah.
Okay. Unajinasua vipi? Wengine wanashindwa mpaka wanakuwa akili inaenda vibaya vibaya, wanatumia vitu vingine.
Ah, no. Unauambia moyo, unaudanganya moyo. Alafu una tulia.
Bwana, shukrani sana.
Haina noma, love sana.
Okay.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.